Wilaya ya Makete ni wilaya mojawapo wa mkoa wa Njombe. Makao makuu ni Makete mjini Iwawa. Wenyeji wa Makete ni Wakinga wanaotumia lugha itwayo Kikinga. Wakinga ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Makete. Pia katika mkoa wa Njombe kuna makabila mengine mengi. Makabila makubwa ya wenyeji wa mkoa wa Njombe ni Wabena, Wakinga na Wapangwa. Kabila la Wabena liko katika wilaya ya Njombe na eneo la Malangali likiwa linapakana na wilaya ya Ulanga, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Wakinga wako katika wilaya ya Makete na Wapangwa wako eneo la Malangali. Yapo pia makabila madogo kama vile Wamahanji, Wakisi, Wamanda, Wagoma na kadhalika, ambao kwa ujumla wanachukua asilimia 6 iliyosalia watu wa mkoa wa Njombe. Aidha, yapo makabila mengine kama Wawanji wanaoishi maeneo ya bonde la Matamba, ambapo tarafa za Matamba na Ikuo, na huko ndiko kabila la Wawanji wanakoishi. Pia lipo kabila linalofahamika kama Wamagoma wanaopatikana bonde la Bulongwa, kata Ipelele, Iniho. Lugha ya Wakinga inaitwa Kikinga. Asili ya lugha hii ina mkanganyiko kidogo. Baadhi ya taarifa zinaelezea kuwa asili ya lugha hii ni misitu ya Kongo, huku taarifa zingine zinaelezea kuwa asili ya jamii ya Wakinga ni Afrika ya Kusini, kwani waliingia Ukinga wakitokea mkoa wa Ruvuma. Jamii ya Wakinga iko na koo mbalimbali. Kwanza ni ukoo wa Sanga ambao ndio ukoo mkubwa na ndio uliokuwa unatawala jamii yote ya Wakinga. Koo nyingine ni pamoja na ukoo wa Kiando, Mahenge, Chaula, Tweve, Luvanda, Pila, Lwila, Nderwa, Mbilinyi, akina Msigwa, Mbwilo na kadhalika. Hizo ni baadhi ya koo tu za jamii ya Wakinga. Kuna nadharia nyingi sana kuhusu kabila hili la Wakinga kwamba Wakinga walitokea katika misitu ya Kongo na kuingia nchini Tanzania na kufika eneo la Wakinga katika wilaya ya Makete. Vile vile nadharia nyingine inasema kwamba asili ya kabila hili la Wakinga ni kutokea huko nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba, waliingia nchini Tanzania kupitia mkoa wa Ruvuma. Wakinga ni wajuzi wa kuabiri milimani na ustadi mkubwa wa kunda majembe mazuri, visu, mikuki ya chuma na kadhalika, na bia ya kupendeza sana kutoka kwa mianzi yani ulanzi, ambayo ndiyo nyingi katika eneo hilo la Ukinga. Wakinga wengi husifika kwa kuwa na vigimbi miguuni sababu ya kuabiri sana milimani, hasa katika milima ya Livingstone wakishuka kuelekea huko Mbeya siku ya Jumapili kwenda kufuata baadhi ya bidhaa kama redio, nguo na kadhalika. Tokea miaka ya 2000 kabila la Wakinga lilianza kufahamika nchini Tanzania kutokana na watu wake kuenea maeneo mengi wakijishughulisha na biashara mbalimbali, hususani biashara ya maduka ambayo imepelekea kuwapatia umaarufu mkubwa katika fani hiyo. Maeneo ambayo Wakinga wameenea kwa wingi ni kama vile Mbeya, Tunduma, Kariakoo, Dar es Salaam na Songea. Hali ya hewa ya Makete ni ya baridi sana kiasi kwamba kata kama vile Kitulo, Mang'oto, Iwawa, Ipelele, Iniho na kadhalika kuna baridi sana. Kama umezoea joto basi si sehemu nzuri ya kuishi kwako, lakini kuna maeneo mengine huwa na joto kiasi, na ndio maana si ajabu kukuta Wakinga wamepasuka miguuni kwa sababu ya baridi, ama wakiwa na miguu dala ambao hufahamika sana kama miguu iliyopasuka kutokana na baridi. Chakula maarufu katika kabila hili na wilaya nzima ya Makete ni viazi, ambavyo pia hutengenezewa ugali uitwao usuge, ambao ni mchanganyiko wa viazi na unga au maharage. Usuge pia upo wa viazi vitamu na viazi mviringo na numbu. Kilimo cha biashara cha kabila hili ni pareto na miti ambao na matunda, ila kuanzia miaka ya karibuni, miaka ya 2000 na kuendelea, baada ya kufungwa kwa kiwanda cha pareto, hivi sasa zao hilo hupatikana kwa wingi. Ijapokuwa mazao mengi hulimwa, lakini kilimo chao cha asili ni miti ambao, matunda na mazao mengine kama vile mafyulisi, belini, maesi yani maepo na parachichi ambazo hulimwa kwa wingi kuanzia mwaka wa 2017 na huenda wilaya Makete kikawa ni kitovu cha matunda nchini Tanzania. Wilaya hii inasifika pia kwa kilimo cha ngano na mahindi. Kwenye maendeleo, Wakinga ni wachapakazi sana. Tanzania nzima mkoloni aligundua makabila matatu ndio wachapakazi za mikono na wenye kujituma na waaminifu kazini kuliko makabila yote. Makabila hayo ni Wabena kutokea Njombe, Wakinga kutokea Makete na Waha kutokea Kigoma. Hii ni HMG Africa na hii ni historia ya kabila la Wakinga, Back to Wakinga Movement.